Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba leo uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umeamua kumrejesha tena kazini Patrick Simon ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa sheria na wanachama, lakini pia kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo, na amesimamishwa mwaka jana kwa sababu ambazo zilidaiwa kwamba alihusika katika mambo kadha na kadha, ikiwemo kuvujisha mikataba ya baadhi ya wachezaji ambao miongoni mwa wachezaji hao basi ni Bernard Morrison, na kilichopelekea Bernard Morrison kwenda Simba ni baadhi ya mikataba ya Yanga ambayo ilivuja kwa watani zao wa jadi. So Patrick Simon naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakituhumiwa katika tuhuma hizo, lakini pia na tuhuma nyinginezo ambazo zilikuwa zikiendelea ndani ya Yanga ikihusishwa na baadhi ya viongozi kuhusika katika mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanavunja umoja ndani ya timu hiyo. So na Patrick Simon ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakikumbwa na hujuma nyingi ndani ya klabu ya Yanga, akawa amesimamishwa. Alikuwa kaimu katibu mkuu na baadaye nafasi hiyo ikachukuliwa na CPA Mfikirwa, lakini pia bado alikuwa ni mkurugenzi wa sheria na wanachama. Siku ya leo Yanga Sports Club wamefanya maamuzi haya mara baada ya kumrudisha tena katika kazi yake, lakini wakimrudisha katika kitengo kimoja, kitengo cha mkurugenzi wa sheria lakini pia na wanachama. Nitaomba ni kusomee taarifa ambayo imeandikwa na uongozi wa Yanga kupitia akaunti yao rasmi ya Instagram, wakielezea jinsi gani kwamba zile tuhuma zote ambazo zilikuwa zikimkabili Simon Patrick kupitia kamati ambayo iliundwa ili ichunguze tuhuma hizo, basi imeweza kubaini hana makosa, kwa hiyo amerejeshwa kazini. Nitaomba nikusomee taarifa hiyo kisha tuangalie ni kipi ambacho kinaendelea juu ya taarifa hizi ambazo zimetoka katika mitandao ya kijamii. Taarifa kwa umma kufuatia kikao cha kamati ya utendaji cha klabu ya Yanga kilichofanyika Jumapili Mei 30, 2021, pamoja na mambo mengine, kupitia ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza tuhuma zilizomkabili aliyekuwa kaimu katibu mkuu wakili Simon Patrick. Ripoti hiyo ya kamati huru iliyoongozwa na wakili Raymond Wawa haikubali ukweli wowote katika tuhuma zilizoelekezwa kwa Simon, na hivyo badala ya kujadiliana kwa kina, kamati ya utendaji imejiridhisha pasi na shaka kwamba wakili Simon hakuwa na hatia katika tuhuma hizo zilizopelekea kusimamishwa kazi Novemba 18, 2020. Wakili Simon alisimamishwa kufuatia kikao cha kamati ya utendaji cha Novemba 17, 2020. Hivyo basi, kutokana na ripoti ya kamati huru kuto kumkuta na hatia yoyote na kutokana na kamati ya utendaji kujiridhisha kwamba Simon hakuhusika kwa namna yoyote na tuhuma zilizomkabili, kamati ya utendaji imemrejesha kazini wakili Simon katika nafasi yake ya mkurugenzi wa sheria na wanachama kuanzia Mei 30, 2021. Uongozi wa Yanga unaomba wanachama na wapenzi na mashabiki wa klabu kuendelea kumpa ushirikiano wakili Simon Patrick katika kuhakikisha anatekeleza majukumu yake kwa ufanisi na kwa maendeleo ya klabu ya Yanga. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na Dr. Mbete Mshindo Msola, mwenyekiti wa Yanga Sports Club. Ni kwamba mwenyekiti Mbete Mshindo Msola ametoa taarifa hiyo na imechapishwa moja kwa moja kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Yanga Sports Club. Amerejeshwa kazini Simon Patrick akiwa mkurugenzi wa sheria na wanachama, lakini kwa muda uliopita kabla ya kusimamishwa alikuwa na vitengo viwili huku akiwa kaimu katibu mkuu. Kwa sasa ambaye kaimu katibu mkuu wa Yanga ni CPA Mfikirwa. Je, kwa zile tuhuma ambazo alikuwa akituhumiwa ikiwemo kesi ya Bernard Morrison kwamba yeye alivujisha mkataba ule, kitu ambacho kilipelekea Simba wao kumchukua Bernard Morrison kiurahisi kwa sababu aligundua madhaifu ambayo yapo katika mkataba wa nyongeza ambao Yanga walikuwa wamempa Bernard Morrison, naye alikuwa katika tuhuma hizo, lakini na taarifa inakuja kwamba hahusiki na tuhuma hizo, so amerejeshwa kazini. Unayapi kufuatia barua hiyo, lakini pia na yeye Simon Patrick kurejeshwa kazini kuendelea kuitumikia klabu ya Young African? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.